Hai, hujambo, ninatumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Ndugu yangu, kila wakati tunazungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni, sio? Yes, na mimi video zangu ama chaneli hii yangu mimi huzungumza kuhusu sex, marriage, relationship na mahusiano, yani mambo yote ambayo yanahusiana na mapenzi. Unaelewa? Sasa leo nataka kukuambia zile dalili ambazo ukiziona kwa mwanamke ambaye unamchukulia kama girlfriend ambaye unaona huyu ndiye nitaoa, huyu ndiye ninaona ninampenda sana, lakini kuna wakati unahisi ni kama huyu mtu ni kama anipendi, roho yako inakukwaza kwaza. Kuna zile mambo ambazo unayaona kutoka kwake hayakupendezi, lakini sasa wewe kwa vile unahisi roho yako imekupenda, imempenda yeye sana, umekwamilia hapo. Let me tell you this. Hizi dalili ukiziona kwa mwanamke ambaye unamtongoza, sisemi bibi, kwa sababu bibi ni mtu mwingine, ni mtu ambaye kuna zile dalili ambazo maybe ni sababu ya hapa kule, unaelewa. Lakini huyu ni mtu ambaye unataka kumfanya kukua bibi yako, mtu ambaye unamchukulia kuwa girlfriend yako. Isikue kuwa una waste time. The early the better, kwa sababu ukitambua maneno haya mapema itakuwa ni vizuri kushinda kujua baadaye ukisha spend a lot of time on her. So if you are watching na ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii yangu, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe na kulike, kushare, kucomment. Haikucost anything, ni free of charge. Na nitakusihi tafadhali uweze kutazama video hii hadi tamati, na ukiona kuna advert ambazo zinapita, nitakusihi tafadhali usiskip, wacha hiyo advert ipite, sababu hiyo ndio mojawapo ya wewe ama ndio njia mojawapo ya wewe kuweza kusupport hii channel ama kuweza kunilipa kwa kuweza kukupatia some informations ama kwa kutazama video zangu, au sio? Jambo la kwanza, dalili ya kwanza ukiona kwa mwanamke, wachana na yeye. Ukiona hii dalili ya kwanza kwa mwanamke ambaye unamtongoza ama girlfriend, wachana na yeye. Jambo la kwanza, takes more than 24 hours to return your call, to return your messages. Na ukimuuliza na kuambia, oh, nilisahau, nilikuwa busy ama nilikuwa nafanya kitu fulani. Mwanamke ambaye anakupenda, mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anakuchukulia kuwa mtu wake does not take more than 24 hours. Mwanamke ambaye anakupenda haezi chukua zaidi ya 24 hours hajaona missed call yako wala hajaona text message yako. Jambo la pili, ukimwalika date, ukimwambia nataka leo twende tutembee mahali fulani, ama umepanga, unamwambia Wednesday, tuseme kwa mfano leo ni Monday, unamwambia Wednesday, unampatia prayer date, unamwambia siku fulani ningependa twende tutembee mahali fulani. So umempatia a whole 2 days, 2 days. Lakini ikishafika hiyo siku, she cancels dates. She cancels the date. She frequently cancels the date.
Umepanga hii Wednesday, ana cancel. Unasema ni sawa, wacha tupange Friday, ana cancel. Wacha tupange Monday, ana cancel. Bro, she does not have time for you. Wachana na huyo mwanamke, tafuta mwanamke ambaye atakuwa na wakati na wewe. Jambo la tatu, mko kwa marafiki zako, mko kwa mafriends, mko kwa public, and she calls you my friend. She doesn't call you my boyfriend or my fiance. She calls you my friend. My friend, look for somebody who will be proud of you in the public. Somebody who will be proud to call you my boyfriend, my fiance, my man. Number 4, she doesn't want to meet your friends or she doesn't want you to meet her friends. Ni yule dem mwenye yeye ni kukuja kukutembelea, mnapiga kende, mnapiga kuni, alafu yeye anaondoka, mnaenda. Ni yule demu wa giza giza, yani hataki mkutane na rafiki zake, hataki kukuintroduce kwa rafiki zake, hataki. Bro, tafuta dem ambaye atakuwa proud, atakuwa na kiburi kukuintroduce mbele ya marafiki zake. Hey, girlfriends, this is my boyfriend. Yeah? Anaitwa fulani. Ndio wewe mwanaume pia utasikia, yeah? Ndio unajua yule ambaye hataki kukuintroduce kwa rafiki zake, obviously ako na wanaume wengine wenye hao marafiki zake wanamjua. Ndio maana hataki kukuintroduce kwa hao marafiki zake sababu watachoma. Nitarudia. If she doesn't want to introduce you to her friends, tafuta dem. The reason ni kwa sababu hataki kukuintroduce kwa wale marafiki zake, sababu hawa marafiki zake wanajua ako na boyfriends wengine ama ako na chali mwingine, wanaweza kuchomelea ama wanaweza choma dili ikaungua. Number 5. Bro, sijui kama ushaijipata kwa situation kama hii. Wewe ndio unatuma, yani you are the one always to initiate calls. You are the one always to initiate messages. You are the one always to initiate chats. If you don't start the chat, she will not start the chat. If you don't call her, she will not call. If you don't text, she won't text. Bro, tafuta mwanamke ambaye anakudhamini. Tafuta mwanamke ambaye anakujali, anakufikiria wewe kama girlfriend yako. Anakuona wewe kama boyfriend. Yeah? Siku haiwezi isha kama hajakutumia hi. Na wewe siku haiwezi isha kama hujamtumia hi. Love you. I love you back. I miss you. I miss you too. How are you doing today? Good morning. Good evening. Good night. Good afternoon. Oh, number 6. That's the last one. She always beats around the bush. She's never straight. She's always beating around the bush. Ni mwanamke ambaye ukimuuliza swali haezi kukujibu straight. Lazima atapita kombo baada ya kombo baada ya kombo. Umenielewa? Yes. So hizo dalili ukiziona kwa mwanamke, tafadhali sepa, sepa, kanyaga kubwa kubwa, tafuta mtu ambaye atakuchukulia kama chali yake, girlfriend yako. Sawa? See you in my next video.